Live Online TV, the home of sports and exclusive interview.
Kuna usemi ambao upo mtaani kwamba baadhi ya wanafunzi ambao kuweza kwenda nyumbani labda ni kwa sababu tu walikosa nauli au kuna mambo ambayo wanakwepa nyumbani wakienda, au ndo hao wakienda nyumbani huwa wanabanwa, kwa hiyo wanaona ni bora wabaki chuoni ili wapate uhuru wa kuwa wanafanya mambo yao. Hii unaichukuliaje? Kipi wewe ambacho kimekufanya unabaki hapa chuoni?
Kila lisemwalo lipo, sio wote ambao wamebaki wamekosa nauli na sio wote waliobaki wanapenda kubaki, kwa sababu kama unavyojua tangazo lilivyotoka, sio wote tulikuwa na nauli.
Ndio.
Kwa hiyo kivyangu mimi ni kama changamoto ya nauli, lakini changamoto inakupa kujifunza vitu pia. Kwa muda huu uliobaki natumia kufanya mambo yangu binafsi kama kuandika research ambayo ingekuwa nyumbani ningepia nafanya vitu vingine.
Ndio.
Pia unaweza ukaenda ukashindwa kurudi. Unajua wengine tunatoka mbali.
Ndio.
Kwa mfano Mbeya hadi huku. Alafu saizi kipindi cha kilimo, kosti nyingi zinatumika kwenye kilimo, wazazi wamesafirisha wengi, alafu na wewe pia unaenda nyumbani. Kwa hiyo unaweza usirudi ukashindwa nauli ya kurudi, au ukabanwa na shamba na makazi, huwezi acha kazi, mazao yanaharibika. Kwa hiyo bora ubaki, una minimize cost kwa wazazi, una minimize cost kwako, unajifunza pia. Alafu unatuliza akili.
Naam.
Ukianza semester nyingine unakuwa vizuri.
Ujumbe gani sasa unawapa watu ambao wameweza kubaki hapa chuoni lakini pia ambao wameweza kwenda kule nyumbani kwa ajili ya kukwepa janga hili la corona kama ilivyotolewa taarifa na serikali?
Corona haikwepeki, unapoenda unaweza ukaifuata au ulipo ukaipata. Kwa hiyo wachukue tu tahadhari ya kwamba wasijione wako salama, kwamba wameondoka maeneo haya, watulie nyumbani, wanasema stay home, stay safe. Kwa hiyo watu wasizurule, wanawe kwa sanitizer, waepuke misongamano.
Ni kwa nini labda bado upo katika mazingira haya ya chuo na hujaweza kwenda nyumbani?
Siamini ya kwamba unapokimbia tatizo, yani unapokimbia tatizo ndo njia ya kutatua tatizo. Lakini kwa upande wangu mimi naona kubaki hapa chuoni ni sehemu ya furaha yangu tu na ni sehemu ya
Sio kwamba na wewe ni miongoni mwa watu ambao mnaogopa kwenda kushika jembe nyumbani kwenu?
hapana. Yani naona yani kama nikienda nyumbani zaidi ya hiki nilichopo nachokifanya hapa kule ni zaidi ya, yani zaidi yake ni kukaa ndani kuangalia tu maisha yanaendaje, lakini hakuna cha ziada zaidi eti ya kwamba nitaogopa jembe mimi.
Ina maana unapata faida gani labda ukiwa katika maeneo haya ukilinganisha na vile ambavyo labda ungekuwa nyumbani kwenu kule?
Kwa utulivu nilionao saizi hapa na uhakika wa kufanya mambo mengi kwa wakati ambapo naweza nikatumia huu muda free mwenyewe, yani nikiwa peke yangu na generate idea mbalimbali kuhusiana na masomo yangu, ndo kama hivyo tu.
Kwa maana hiyo, kipi ambacho mpaka sasa hivi labda umeplani katika hii likizo ili hata kabla ya wale wanafunzi ambao wameondoka nyumbani kuja kurudi wakute labda kuna kitu fulani umeongeza ili waweze kujifunza kitu kwa kubaki wewe hapa chuoni?
Kwa muda huu natumia sana katika kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na hiki kitivo changu nachokisomea. Kwa mfano natumia muda mwingi kudili na mambo kama Adobe Premiere, hizi Adobe zinazohusika mambo ya kuedit vitu, ndio hivyo tu. Yani naona kama hiki kipindi kama nitakitumia effectively nitakuwa nimegenerate kitu na nitakuwa vizuri katika hicho kitu cha.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Sasa unaweza ukamwambia mtazamaji kwa jina nini, unaitwa nani ili aweze kujua mtu ambaye tulikuwa tunaongea naye.
Kwa majina naitwa Emmanuel George, nasoma SAUT, kitivo cha mawasiliano ya umma.
Kwenda nyumbani popote ni nyumbani kwa ujumla, yani kiujumla popote ni nyumbani. Unaweza ukaishi SAUT, ukaishi kama nyumbani, unaweza ukaenda mkoani, mazingira utakayoyakuta ni kama haya haya ulioacha SAUT.
Ndio.
Kwa hiyo sijaona utofauti wa nyumbani na hapa nilipo.
Ndio. Ni kweli kwamba watu ambao wameweza kubaki chuoni labda hawana nauli au wakienda nyumbani wanabanwa, kwa hiyo wameamua kubaki huku kwa ajili ya kupata uwepesi wa kufanya mambo yao, lakini pia muda mwingine labda mtu huna nauli. We kipi kilikuwa changamoto ambacho kimeweza kufanya ubaki hapa chuoni?
Swala la nauli hilo liondoe kabisa, kwa sababu nauli unayoitumia na maisha hela unayoitumia kwa huu mwezi naona ni kama zinalingana tu, tena inaweza ikazidi hata nauli. Kwa hiyo ni maamuzi tu ya mtu, muda mwingine maamuzi ya mtu inabidi yaheshimiwe, kwa sababu hujui kwamba alibaki kwa lengo gani na angeondoka kwa lengo gani. Kwa hiyo mimi kama mimi kubaki, nimebaki kwa malengo Na aliondoka kaondoka kwa malengo. Kwa hiyo huwezi ukambeza aliondoka na alobaki.
Naam. Kwa hiyo unawapa ujumbe gani wale watu ambao wanasema kwamba watu ambao wamebaki chuoni huku labda wanakuwa wana vitu ambavyo wanavikosa na nini, alafu wanaonyesha kwamba labda kutoka huku ndo wamekimbia corona? Wape ushauri kidogo.
Ujumbe kwanza, yani mtu anachukua maamuzi, kila mtu anachukua maamuzi ya busara. Kwa mtu aliondoka, mimi naheshimu maamuzi yake, na alobaki naheshimu maamuzi yake. Ujumbe ni kwamba alienda nyumbani azingatie tu zile sheria za kuepuka corona, kwa sababu hili janga sio kwamba tumefunga kwa kupenda, hamna, ni janga la dunia nzima na la taifa kwa ujumla. Kwa hiyo alobaki aheshimu zile sheria zilizowekwa na serikali kwa ajili ya kujikinga na corona, na aliondoka pia azingatie sheria zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kujikinga na corona. Mwisho wa siku hili janga litaisha na watu watarudi sawa.
Live Online TV, the home of sports and exclusive interview.